Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo, mfano usajili, highlights za mechi, matokeo ya mechi, basi usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Asante kwa sapoti yako na asante kwa kuangalia video hii.
Lambat anapoteza mpira ule, Ismail Aziz anaweka kwenye njia kwa Tepsi Evans, nafasi ile Tepsi, oh, goli maridadi kabisa. Timing nzuri anaifanya kwa golikipa, kama anataka kutoa cross hivi, anauchinja na kwenda moja kwa moja kwenye nyavu, anaambia mimi ndio Tepsi Evans, anauweka kwenye nyavu ndani ya uwanja wa Nelson Mandela. Akili kubwa sana imetumika kwenye kufunga goli lile. Alipewa mpira ule, Rogers Kola alikuwa kwenye engo ambayo pengine angesubiri, lakini akauchinja ule mpira ukaenda ukizunguka kama cross, kumbe unakwenda kwenye nyavu. Kauchinja utamu sana mpira ule. Angefanya nini Hussein Abel? Anakaribishwa kwenye ligi kuu ya Tanzania, anaambiwa hapa ni NBC Premier League, karibu sana. Ulizoea ligi ya Zanzibar, karibu hapa ni bara, na anayemkaribisha ni Tepsi Evans. Shughuli kwa nyingine, Ibrahim Ajibu anacheza nyingine ndani kule, inamtoka golikipa Rogers Kola, nafasi ile kwa Ismail Aziz Kada, goli la pili. Hataki kushangilia kwa sababu ametokea huku Tanzania Prisons, lakini hilo alifuti goli, linakuwa ni goli la pili kwa Azam FC. Wenzake wanamshika na kumlazimisha kushangilia naye, lakini ndo ameshashangilia hivyo, unafanyaje? Ilitumbukizwa ndefu ndani huku akaitema golikipa Mshamu. Ismail Aziz Kada angefanyaje zaidi ya kusukumiza kwenye nyavu? Mpira wa Ibrahim Ajibu ule golikipa aliutema. Rogers Kola akamuona alipo Ismail Aziz Kada, akamwambia uliasisti goli la kwanza, wacha na mimi nikuasistie basi. Akamtengea mezani. Alichofanya ni kumalizia tu. Alitaka kushangilia akakumbuka, ala, nilitoka huku. Alipiga baskeli ile kama anapiga vijana siku hizi wanakalia sana pembeni. Steps ndani kwa Ibrahim Ajibu Migomba, piga oh! Goli la maridadi linafungwa kwenye uwanja wa Sokoine, uwanja wa Nelson Mandela hapa. Uwanja wa Nelson Mandela unashuhudia goli la aina yake, akiwa kwenye eneo linaloitwa impossible angle. Ibrahim Ajibu Migomba alikuwa nje na goli lake, anauweka mpira kwenye nyavu. Golikipa Hassan Mshamu, unaweza kusema mwenzake ule Hussein Abeli amemwachia kidagaa. Ameanza mambo sasa ndani ya Azam FC. Assist maridadi kutoka kwa Tepsi Evans. Pale pale alipo golikipa mpira ukapigwa hapo hapo. Hiyo inaitwa ulipo tupo. Angefanya nini tena golikipa Hassan Mshamu? Afanyeje? Ibrahim Ajibu Migomba ameanza sasa. Akapewa tambara lile. Captain Guna ameiweka kwenye njia sasa. Zulu, Charles Zulu. Zulu! Prison leo wanakutana na moto ambao hawakutarajia. Si tu kwamba wanafungwa, ila wanafungwa magoli mengi na magoli mazuri, huku watu wanashangilia kama Mayele. Aliambamba nao ule Zulu kama anataka kutoa pasi, akamalizia hasira zake zote kwenye huo mpira mmoja, kana kwamba na ugomvi hivi na golikipa Hassan Mshamu. Mpira kama ile, hata kama inakuja saizi yako na wewe kipa unaachana nayo. Kuna maisha baada ya mpira. So akajikuta ICU hivi hivi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za michezo, mfano usajili, highlights za mechi, matokeo ya mechi, basi usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare. Asante kwa sapoti yako na asante kwa kuangalia video hii.